Wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Tabu tena ikaja tena wakati wa Mtume alipokwenda Madina, wakawa watu wana tabia ya kupimia watu na kupunguza punguza, na wale wanaowapimia hawajui kwamba wanapunguziwa, wao wanaona ni sawa. Wailul lilmutaffifin, ole wao. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawathubutukia wale kwa kwamba almutaffifina ni wenye kupunguza punguza vipimo. Alladhina idha talu ala nnasi yastawfun, hawa adhabu yao wanapokwenda kujipimia kwa watu, wataka watu wawakamilishie vipimo vyao. Wewe muuzaji unapokwenda kununua mali, yule mwenye mali akupe mali iliyokuwa kamili, na unahakikisha kwamba amekupimia mali iliyo kamili, isipungue hata nukta. Wa idha kaluhum au wazanuhum yuksirun, lakini wao wanapowapimia watu sasa, baada ya kuwa kule wameuziwa ile mali iko kamili, wakija wao kuuzia watu za raia kawaida, vipimo wanawapunguzia. Mwenyezi Mungu anauliza, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawa watu yani hivi wanadhani kwamba hawatafufuliwa kwa haya wamewafanya wakahesabiwa. Liyaumin adhim, siku kubwa kabisa, siku ya hisabu. Na mufassirina wanatuambia hizi ayati zilishuka pale Madina, kulikuwa na bwana anaitwa Abu Juhaina, jina lake alikuwa aitwa Amru. Amru alikuwa na vipimo viwili, kuna kipimo chengine hakiko sawa, hakiko kamili, na chengine kilikuwa kamili. Akienda kununua yeye mali, achukua kile kipimo cha kwamba kiko sawa, nipimie na hiki. Anapokuja kuuzia watu, anauzia na kile kipimo cha kwamba hakiko sawa, kina upungufu. Wa idha kaluhum au wazanuhum yuksirun. Sasa leo hali hii haikukoma upande wa Madina, na wakati huo iliposhuka aya, watu wa Madina wakaacha tabia hiyo, wakaacha mwenendo wa kupunguzia watu katika vipimo. Leo ummati Muhammad fi asrina alhadhir, wakati wetu huu leo tunaoishi, hali ni hii, biashara nyingi na almutaffifina hapa wanaingia kila ambaye ana biashara, asipochunga anaingia hapa. Ikiwa wewe uza nguo, wailul lilmutaffifin. Ikiwa wewe una biashara ya magari, wailul lilmutaffifin. Ikiwa wewe una biashara ya hoteli, wailul lilmutaffifin. Ikiwa wewe una biashara Kongowea kule yoyote unakuwa nayo, wailul lilmutaffifin. Nikiwa wewe una biashara ya ujenzi, wale mafundi wale na wale madereva wale, wailul lilmutaffifin. Hapa tabaka zote zinaingia, bora mtu asipochunga ataingia hapo, kwa sababu leo ukienda katika biashara hizi zote kuna ghushi zinafanyika, ghushi zinafanyika, si wenye kupima kwa kilo, si wenye kupima kwa pishi, si wenye kuuzia watu nguo, si madereva wenye kupewa amana za magari kwenda kununua mafuta na nini, si watu wa hoteli. Yani usipochunga utaingia. Mwenye biashara anakwambia, mwenye kuuza nguo anakwambia, hii nguo bana ni last long, utavaa ufe uiache. Kumbe haina last long lolote, azungumze rongo apunguze vimo. Mwingine anakwambia bana, hii nguo mimi hii bei nakuuzia, faida yangu ni shilingi 100, kumbe faida yake ni 1,100. Lakini anakwambia mimi hii Anakuzia hiki kiatu, hii mali mimi nikiuza hapa faida yangu ni kitu, kumbe ni urongo. Wailul lilmutaffifin. Anakwambia yuko na faida 200, kumbe ana faida ya shilingi 2000. Akwambia kiatu hiki bana si kiatu cha kawaida, mali yangu sichukua, mimi nachukua wapi? Ni urongo. Wailul lilmutaffifin. Wale wenye kupewa magari, ampewa pesa akatie gari full tank ya mafuta. Bana, hii gari bana, umepakia mzigo, hii nimekupa pesa ukajaze full tank. Akaenda kule hayeki gari full tank, anaweka nusu na pesa zingine atia mfukoni. Wailul lilmutaffifin. Na hii ndio hali inaendelea, na yeye aona kwamba huku ndio kufaulu, huku ndio kuchuma, huku ndio kuneemeka. Si kuneemeka huko ni kuharibikiwa. Leo utakwenda kwenye mizani, wale ambao kwamba wanapima zile mizani zimesetiwa, iko nyuma kwa robo kilo au iko nyuma kwa nusu kilo. Wewe ukipimiwa kilo wataka nusu, basi yeye ashachukua robo nzima kwako. Wataka kilo, amechukua kitu. Kila akipima, yale jamaa amenunua gunia la mchele kilo 100, lakini pale akiuza atauza gunia, ameuza kilo 120. Hizi 20 zimetoka hapa, ni zile zile tu, amepunguza robo robo. Ile kilo imesetiwa, kila ikipima imereduce kiasi fulani, kila ikipima imereduce robo huyu robo huyu, mpaka gunia ikimalizika amepata kilo 20 ziada. Wailul lilmutaffifin. Kuna bwana juzi anieleza, asema Ramadhani Idi iliyopita alikwenda kununua nyama Kongowea hapa Marikiti, akasema nataka unipimie kilo 7 za nyama ya mbuzi. Wiki iliyopita tu, ani live. Akasema alipopimwa ile nyama katoa pesa, akitoka akiangalia ile nyama haifiki kilo 7. Yaani alikuwa na mushkili, nyama kweli yafika kilo 7? Akawa na mushkili, akaenda akapima kwingine, ikipimwa yatoka kilo 6. Asema labda kilo yake iko na matatizo. Akaenda akapima sehemu ya pili, ikipimwa kilo 6. Akaenda sehemu ya tatu kupima kilo 6. Akarudi akamwambia, mimi nimekuambia unipimie nyama ya mbuzi kilo 7. Nimekwenda kuwa na shaka na hii nyama yako, nimepima times 3, tena kilo tofauti tofauti, kila ikipimwa ni kilo 6. Shekhe, wewe ni Muislamu shekhe, hatuzungumze wale ambao kwamba ni ghairu muslimin. Mbona imekuwa hivi? Haya, sasa ajitia kwamba eti ndio amka eti, na anajua alichokifanya. Nyinyi mmefanya ati watukana wale wafanyakazi wake, mmefanya nini nyinyi? Mbona huyu jamaa lalamika? Ikipimwa onekana kweli ile nyama imepungua kilo nzima. Sasa huyo aligundua, na wale ambao mpaka kesho hawajagundua, hali yao vipi? Wale ambao mpaka kesho hawajagundua, kila ikipimwa ina reduce hizo kilo 7, ni maana kilo 6, kilo nzima imepungua. Ni maana kila kilo kulikuwa na kitu kilikuwa kinapungua, kila kilo mpaka ikaja kilo nzima kamili. Na ndiyo hali ya wengi wafanya biashara, ni mmoja mmoja. Wengine wakipima ile kilo haijaanguka kuipiga, taka sukari nusu, taka maharage robo, ile kilo haijafikia robo, aipiga mkono inaenda chini. Wailul lilmutaffifin. Ikiwa hali ni hii, hizi biashara zitabariki lini? Ikiwa hali ni hii, hali itakuwaje? Ikiwa hali ni hii, ni maana vipimo vikipunguzwa, vipimo vikipunguzwa, na Mwenyezi Mungu naye adhabu anayotuletea, illa muni'u nabata wa ukhidhu bisinin, mimea.